Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si piga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Pia finya notification button. So leo tuna react kwa history ya Rapcha na Mwaf. So kwanza tuanze, mimi nilikamkuwajuaje? Hawa si niliwajua through bro yangu. Bro yangu mbigi tumechana couple of years. So bro yangu alikuwa fan wa hip hop. So at times I think alikuwa asikiza ngoma za Mwaf and at a certain point pia alikuwa anawatch Raia. So akiwatch Raia tulikuwa tuko, but hiyo time ya kwenda chuo kurudi, kwenda chuo kurudi na tukaenda boarding, kuna hapo place nikalose hiyo track, unaona. Then kurudi nikapata Ghetto Radio ndio imeanza kushika. Vile imeanza kushika akina Rapcha, I think Rapcha na Kafu walikuwa asubuhi. I think Mwaf at a certain point. Jioni nakumbuka vizuri ilikuwa ni Lion na Mbusi, juu tulikuwa tunasikizanga hiyo reggae afternoon. So that's how nikakaa kuwajua. Then nikahepa ni hizo contact za radio, kuenda high school, kumada high school, kurudi. Nilikuwa najua Rapcha ako radio, I think Hot 96, hizo stations I think za Royal Media moja hizo. So yeye nilikuwa najua ako radio. Mwafa akaenda missing kidogo. Sikuwa najua kwa wapi. So after some time nikaanza job na nini, nikaanza kuwatch so hivyo tu YouTube, nikapatana na Iko Nini. But zile time walikuwa wanaanza sasa, haikuwa iko hivyo. Juu nakumbuka mara yangu ya kwanza kucheki, nilicheki is either episode za kwanza za kitambo ya Khaligraph ama ya Shiti. Ile yenye walikuwa na kiti fulani ukiingia, ukikalia unaingia huko ndani. Hiyo time ndio nilianza kuwatch Iko Nini kitambo sana. So nikaanza kucheki, kucheki, kucheki Rapcha na kama piga story hivyo hivyo pole pole, wakaanzisha weekend update. Wakasema sijui walikuwa wanaifanya Monday, wakasema watakuwa wanaifanya Friday ama saa tu, kitu kama hiyo, wakachange hata hizo dates. Hivyo hivyo ikaenda ikaenda, wakafanya live fulani na Kibe. After hiyo live ndio naweza sema sasa ilianza kushika sasa, numbers zikaanza kugrow vizuri sana. So nikakuwa nikiwatch for some time and then nakumbukanga kwa episode moja, hizi zote nitasema nitataja tu episode moja juu siwezi kumbuka ni gani, sina hiyo point of reference, lakini trust me whatever nitasema nishaisikiza kwa Iko Nini, nitakuwa like niko 80% right nilisikia hapo. Enye sikusikia hapo nitakwambia pia nilisikia juu podcast zingine za maybe Mwaf ameenda. So ikafika place wakipiga hivyo Iko Nini, waki upgrade studio, wakasema tuki upgrade studio juu instead ya tukuwe na mics mob hapa tumebuy zingine, zingine tunapea msee, since wakasema Rapcha na hii anataka kuanzisha pia pod. So waka upgrade ya kwanza akapea Rapcha, Rapcha akaanza kuwekelea kazi hivyo hivyo, sijui mbona hii anako ianza, but nilijua kuna walikuwa wametajanga hivyo, kila wataanza hivyo pole pole na wakuwe na hizo, wanachukua hizo mzee wanapea mzee, anaanza kupiga nazo. So Rapcha kaanza. So hii story tunapiga juu ya hii reaction, what led to after hii disagreement ilitokea between wao na after hiyo reaction ya Khaligraph. So si hivyo Rapcha kaanza kupiga, kaanza kupiga. So juzi juzi akareact kwa story ya Octopizzo kusema that Khaligraph yuvaa vitu imbo hapo kama fala. So akasema vya story ya viatu, story ya nini aliziitaje, pajama si pajamas. Aliziitaje hizo trouser Khaligraph? Sikumbuki hata vile alisema, but anasema anadunga kama fala. So Rapcha akareact kwa hiyo story. Akasema Khaligraph ni fake kuvaa ngoma hiyo kizungu accent nini nini. So akatrend hiyo part of the day juu pia Khaligraph alihave fun nayo. Unaona? Juu hakuna bad blood, ni kureact tu kwa kitu. So Khaligraph akahave fun nayo, akaenjoy Rapcha, kujia matroza nini nini. Hiyo jioni wakapatana pale Iko Nini. So kupatana hapo ukicheki ni juu nilihave kuwatch, niliwatch hiyo episode vile ili drop before. Nikawatch before hata waanze kukosana hapo, nikaiwatch nikakuwa like, kuna vile mmedunga Rapcha sana. Okay, nikaicheki tu. But after Rapcha amepiga yake hii ya juzi, nikahave kwenda kurewatch tena hiyo. So vile niliwatch nikakuwa like, okay. Hapa mlidunga Rapcha sana. Hiyo jioni wakikuja kureact, Rapcha alikuwa na energy ilikuwa fit. I think walikuwa wametrend, ilikuwa mbamba na numbers zina grow pale kwa Chizi, wase walikuwa mkuwatch. So ikianza Rapcha ako fiti, energy iko sawa sana. Rapcha ka explain mbona yeye alireact hivyo. Juu kwake Khaligraph just an opinion, ni vile amejipresent na kanika ako fake, I represent anything from Kayole na anasema ametoka 1960.
Unaona? So wakaanza hivyo wakidiscuss, kakuwa ni kama Mwaf analean sana side ya Khaligraph. Unaona? Of which Mwaf husema yes, Khaligraph is a successful artist, siwezi kataa, but pia hushinda akimquote kwa testimony album nini nini. So Mwaf anakuanga fan wa Khaligraph na amemhost mara kama I think mbili sasa, ya ile ya kitambo na ya juzi, I think kuna ingine kwa amepiganga. So kitu kama hiyo. So Mwafi alienda side ya Khaligraph. So wakibonga bonga nika notice kuna part nani Rapcha ilifika wakuwa kitu kama dakika ya 7 hivi, Rapcha alianza kuwa ni kama ni sawa vile itakuwa ikuwe tuache hii story. Unaona? Una notice hata kuna part anaongea na nyamaza na muangalia kwa like buda tuache tu hii story, ni sawa tu bonge story zingine. But bado wana push, tuambie mbona mnasema hivi, mbona. So unaona wakapush. At a point yeye akasema yeye hata haja kucheki hiyo huwa cheki chizi. Na Rapcha hiyo point akacheka, akamwambia hukucheki? Akaambia sikucheki. Na kama angalia hukucheki. So nikaanza kunotice kuna vile ni kama Rapcha alianza kuangalia fan. Unaona as if ka fan, yani anashindwa rada ni gani, nini inaendelea hapo. So hiyo siku akapiga hiyo story, akamwambia pana mge react hivyo nini nini. Naye akamwambia hiyo ilikuwa tu ni opinion yangu. Unaona? Haikuwa ati ikuwe na ubaya mob, ni just my opinion from what I can see from outside. Haya, wakapiga wakapiga wakamaliza. Ndio after that sasa comments zikakam. Wakadungwa na wasee, wakadungwa. So nikisema story hizo comments, to some extent Kim Jong Un, hata Mwafa kitu Kim Jong Un ilikuwanga ni kama anapenda my opinion is stick, unaona? Sawa, wewe mimi niko entitled kwa opinion yangu, naweza sema to some extent ni fit Khaligraph ni successful but ni mfake. Yeye alifind a way ya kubeat the system na kaweza, unaona? Akajipresent hivi na ikakubali na ikajipa, unaona? So wewe na wewe unaweza kuja useme opinion yako ni z, huyu msee si fake, ni msee ako successful. Still hawezi imba story ya mashida na sasa ako mafutani. Of which to some extent ni kweli, hata Scar usema saizi hawezi rap story za huko mashida umo, na saizi apitii hizo shida. Saizi anapitia shida zingine, ndio maana akirap atakuwa vitu zingine tofauti. Scar mwenyewe husema hivyo, unaona? So hapo anaweza elewa. But wewe Rapcha uko na opinion yako ni sawa, na mimi niko na opinion yangu ni fit, unaona? But usitry kuni convince ni nini na opinion yako. Na cheki. Sasa mimi kama ni try ku convince Rapcha agree na opinion yangu zi. Ni sawa, hiyo ni opinion yako. Yeye anajipresent kama fake, but ni successful. Tunaweza agree at some point. Ni successful. Khaligraph ni successful. Hapo ni ukweli. Ali find a way ya kubeat the system na hakuna mtu mwingine ameweza kufika hapo through your music yeye, hapo ni kweli. But hapo kwa kudunga na hapa kizungu na nini na nini, hapo ndipo mimi nasema ni fake. Na wewe unasema ange aendelee kuimba stories za mashida Kayole, na shatoka Kayole saizi ni artist mbigi Africa, lazima pia rap na kizungu. Unaona, tunaweza agree somewhere, we agree to disagree, but usipush sana. Ama unionyeshe kuna vile. So they did that episode na ikaenda, wase wakareact, akapula, akarudisha tena, kaenda vile imeenda. So nilikuwa nakaa nasema, should I react kwa hiyo story? Nikasema hapana, sita react. Acha ni chill, nataka nione nani atasema nini. Anaitwa Rapcha. Juu kuna sometime nilikuwa nakaa nasema ama nipige hiyo story ya iko nini. Nasema hapana, naweza taka kusikia response ya Rapcha. So nikakaa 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 nikichill hiyo response. Juu hata nakumbuka kuna day nilikuwa nacheki iko nini na nikanote kitu hapa. Sijui nilinote nini. So nikaendelea kuwatch. So ikakuwa Mwafu anaenda kwa pod kadhaa, anaulizwa story ya siku na ile kwa Raw and Uncut walikuwa wanapiga pamoja. So anaulizwa ni aje inakam lini, anasema actually kwanza aliulizwa na Kisiangani. Kisiangani alisema kwa Kisiangani podcast. So Kisiangani kuna time amekaa Iko Nini na akamuuliza. So hakusema kwa Kisiangani, hakusema kwa Iko Nini, alisema kwa Kisiangani. Akamuuliza yo ni aje wewe na mori wako bado mjasikizana? Akaambia Kisiangani sasa sitaki kubonga hiyo story.
Na cheki Kisiangani akasema hakupush hiyo. Kisiangani alisema kwa Kisiangani Podcast, siwezi kuambia ni episode gani, but ni immediately after I think Bashir na Kisiangani wametoka Iko Nini time walikuwa huko kama guest. So Mwaf after hii disagreement alikuwa anasema Rapcha alisikiza mafans sana, unaona, ikakuwa yeye akafeel ni kama alicatch juu ya fans, but si hakuwa na intention mbaya. Yeye hakuna kitu alisema yenye hadi wale usema yeye hakuna kitu yenye alisema yenye ana regretingi. Rapcha ndio alisikiza mafans, unaona. Kibe akakam, Kibe akamuuliza episode fulani hapo, Kibe akamuuliza, "Wewe na boy wako kunaenda aje?" Still akasema Rapcha ndio ako into his feelings, mimi hakuna kitu nilisema mbaya. Unaona? Na pia vile Kibe alikuwa huko, kuna point nilijaribu kuretrieve hiyo ni siku gani? Siku Kibe nani alibonga story ya Gaido. So Rapcha, Mwaf akasema Gaido sijui nini, akauliza Kibe kama wanakonga in good terms. Kibe akamwambia sisi tuko in good terms. Hakuna kitu hapa, ni vitu tu za mtandao tu. Kama ni beef tunapiga, tunapiga. Kuna beef. Kama kuna kazi tunafaa kuwekelea, tutaekelea kazi, na kuna beef between mimi na Gaido. Na hata wewe hufai kuwa na beef na mse yote kwa internet. Jikikam ni kuwekelea kazi, tutawekelea kazi. Unaona? Hakuna story ya beef. Nakumbuka sana Kibe akimshow hiyo story. I think ni ile time alikuwa huko akibonga story ya Rosina. Hiyo time hivyo. Nikamwambia kuna story ya beef. Haifai kuwa hapo. So Kibe akakaa mi time ya kitabu, I think. Hii time ya kitabu akamuuliza, "Hey, ni aje wewe na muri wako?" Bado akasema Rapcha ni yako into his feelings. Yeye akusema kitu yote mbaya. Na Kibe hapo akajoka akasema, "Ni aje muri wako amedai acha feelings bana, kuja mpige kazi." Unaona? Kabonga tena Rapcha kwa respond hii time yote, Rapcha kwa respond. I think nani mwingine alimuulizanga? I think Eric ule wa Every Other Time with Eric alikam pia akamuuliza. I think pia akasema the same. By the way, hapo kwa Kibe, Kibe alimuuliza, so totally huwa muongei? Akadai si uonge ile ya hizi zile text za majibu, one word tu. Eh, ni aje, fiti. Haya. Eh, vipi, fiti fiti. Hizo tu. Na cheki. So ikakuwa ni hivyo. Okay. Eric, Every Other Time with Eric akamuuliza. Eric alikuwa iko nini pia akasema pia hivyo ndivyo bado iko, maybe bado ako into his feelings. I think ilikuwa ni Eric. I think Eric alimuuliza hiyo story, niko sure. So the other time tu juzi, I think last week, Mwafa alikuwa kwa Every Other Time with Eric and akasema, sijui hiyo conversation ilikame up aje, but akasema Raw and Uncut 5 and 6 itabidi zidrop hii mwaka if boy wao atachangamka. So mimi immediately after hiyo statement nikashindwa, Raw and Uncut 6 bado inakaa mkweli? So 5, juu 5 ndio wako ifanya. 5 ilikuwa ikuwa ya last December but haikufanyika. Itakaa mkweli? So nikasema okay, mimi sijui. After some time ndio nikacheki Mwafa akireact kwa story ya Rapcha alipost a statement akisema kuna Raw and Uncut zingine zitatoka, bla bla bla, comedy zingine special zitakuwa na majina zingine tofauti, na ni wao ndio wanaongea kuhusu hiyo story kama Rapcha ama kama Chizi, so ifai kutoka place ingine. Mwafa ka react na akasema haja trademark Raw and Uncut bla bla, bado akasema yeye whatever he said he said it, na kusema yako ubaya. Then Rapcha came and reacted to the story. Rapcha akadai Raw and Uncut 4, Mwafa ko involved as much cause kuna vile walikuwa wameletananga juu. Ye akadai kuna siku alimcall Mwafa alikuwa Rapcha, akampigia kelele akimuuliza utafanyia kazi juu natataja Royal Media, juu Rapcha alitaja Royal Media for how long utaifanyia miaka yako yote ni nini nini nini. So hiyo point maybe mi naweza cheki morio wangu nimwambie ni aje, mi naona ukasukuma hii inaweza work, unaona ile time unapea hapo ukaipea hapa inaweza work, but sasa ndio upe hii stuff time yako, you have bills to pay, so lazima tujue vile bills zitalipwa, unaona. Hivi unaniambia ni aje hapo unapatanga ngapi? Napatanga so unaweza do mahitaji yako na choni, tupe hii kitu yako yenye unaweza piga iko tu ni yako upige full time Na tushughulike vile tutako tunapata chuani ya kucater for your needs na usukume hii kitu full time. Hiyo inaweza, lakini huwezi niambia toka kazi ukuje tupigange hii kitu na tuseme hata ni special ama ni whatever, tupigange full time na bado ileti ile do yenye ita nini kita mahitaji yangu. Unaona? So akasema hapo alimkelelesha, akamwambia hey, John aje, acha hii stand up nitaipiga, hii special yangu nitaipiga na bla bla bla, usihusike, acha nipige rehearsal zangu nitachangamka. So hapo pia Mwafa alikuja na akasema yes, kuna siku ameongea na Ian after wamedungwa, kuna live walifanya siku hii anakuwa na mood poa walifanya, na akasema yes, the only time walikuwa na disagreement ni time hiyo special. Unaona? So hiyo siku ya special Rapcha akasema aliwapea sijui anaita manuscript ama ni nini vile show itakuwa, akape Ian, akamwambia pia unaweza pea Mwafa hapo ina mambo, akapiga special ikakuwa iko fiti. So sasa akasema hiyo siku Mwafreeka alimpigia kelele, alimkelelesha, unaona. So then later on ndio hii ya Khaligraph ika happen, akamkelelesha as in hiyo yeye akaitake ni kama huyu msee ananibebanga aje. Najua pia naweza fanya kitu I think, alafu kae uangalie useme na huyu msee unibebaje, unaona. So I think alifika hiyo point akaona hapana, maybe kunaweza kuwa vitu mingi zilikuwa zimehappen zenye pia kutaja, unaona. Juu hiyo time ndio anabonga story mob, so kunaweza kuwa na vitu kadhaa kutaja. So hiyo point ndio after hiyo kurekodi hiyo ndio akacheki, zi kuna vile mbebi fit. Cause hata Rapcha akisema, alisema alikuwa anapiga Iko Nini 3 times a week na anapiga Chizi Podcast once a week. So anapea time mob. Yeye akisema let me fight, walikuwa wameapproach Mwaf wakusikizana. Sijui nani, I think management ikachange, waka approach Rapcha, Rapcha akasukumia Mwaf na wakasikizana na Mwaf akaanza kuipiga. So akasema yeye kwa iko na ubaya na kitu yoyote. But sasa hii point yenye ilifika kacheki hii kukeleleshwa nini nini, huyu msee ni baby fit. Unaona? Hapo kukeleleshwa juzi Mwaf aka drop ka episode akisoma story ya nani? Story ya Akothee, she sijui nini. Akasema na usisahau mimi kukelelesha watu. Sijui alisema nini but alitaja story ya kukelelesha watu after Rapcha amesema. So akathrow which sawa. So hapo vile pia Rapcha akasema maybe Mwaf ananibeba kama ule Rapcha mwenye alikuwa anajua before. Ule Rapcha mwenye alikuwa anakata, anachoma mafegi. I think pia anashikisha. Huyo msee unajua msee anakata mafegi, huyo msee anashikisha pia. Ananibeba kama huyo msee. But sasa nimechange, nimegrow into something else. Na maybe ananitake kama huyo msee wa kitambo. So since tumekuwa mabeshte for 20 years, unaweza kuwa still anibeba hivyo. Halafu pia akasema since si tukianza hapa niliwaambia niko nasikizanga Mwaf na Rapcha kwa radio, Ghetto Radio. So Mwaf alikuwa mdosi wa Rapcha. So Rapcha anasema since then ni kama Mwaf amekuwa akijibeba kama mdosi for all along, hata after radio bado anajifeel kaa yeye ndio mdosi ama anajua vitu mob. So akakuwa like huyu msee kwani ya juu tulishatoka radio, unanikelelesha nini na special, unanikelelesha nini na ka reaction video nilipiga tu. Mbona hii story ya Khaligraph ikume hivi sana? Unajibeba bado kaa wewe ni mdosi wangu. So akadai kacheki kuna vile ni baby fit. Kadai jo sitaikama hapo tena. Unaona? So then Rapcha akisema hizo videos kufollow almost kila pod. So unajua akienda place ingine msee atamuuliza, yo wewe na Rapcha kuliendaje? Mnasikizana? Unaona? Atajibu kitu, aseme kitu, nini nini. So Rapcha anasema hizo mapod amekuwa akipiga bado anabonga hiyo story. Na since then Rapcha by the way kuiongelea hiyo story tangu atoke. Alikuja tu kuongea hii juzi. So akadai ni kama alikuwa anambeba Mwaf, anabeba Rapcha kama ule Rapcha mwenye alijua 20 years ago. Unaona? Na pia na act kama boss since tulikuwa tunafanya naye kazi, yes. But saizi hatuko kwa kazi. Saizi kila msee anajituma hapa nje.
So that's why yeye akacheki hapana, may disrespect enough. Pia watu wa Rapcha, Rapcha akisema watu wake walicheki na wakamuuliza mzaini ya ni aje, rada ni gani? So akadai jo, ukiona mahali unakuwa disrespected, wewe songo si chill hapo around. Hiyo story ya kuwa mabeshte for 20 years no ni the same. Unajua saa zingine mtu niita nickname ya high school na muangalia nashindwa. Unajua saa hizi if tumekuwa na wewe in contact since high school, maybe unaweza kukiniita hiyo nickname, but hujaniona for the past 20 years. Najua ama hata kama bado tulikuwa naye high school, uniita hiyo nickname na kuanga like budo, hujui saa hizi tushatoka chuo, saizi wengine wako na watoi, wasi wanafanya vitu different, tuwezi patana tu place unaita nickname ya high school, unaona? No wonder mimi tukipatana na msee mimi humuita jina, kama anaweza kukumbuka ndakuita jina, unacheki? So ikakuwa ni hivyo. Maybe kuna wasee saa zingine unapatanga ocha msee ananiita nickname niko naitwa nikiwa mtoi. So tuseme mimi nimename after my grandfather, Buda ya mother. Buda ya mother alikuwa na nickname, so it happened hiyo nickname ili transfer kwangu direct, unaona? So hii nickname si wote uniita hiyo nickname, sikatangi, lakini nakuanga like buda, nilikuwa mnaniita hivyo nikuwa mtoto. Sasa hizi mimi mtu mzima mnaniita nini wewe? Kwani unijui jina? Unaona? So kuna wase bado tuko kwa ile level, wananiona bado, wananiona kama huo mtoi, unaona? Wase wengine wananiona kama huo msee wa high school. Na chiki naweza kosa ku avoid ndasalimika, lakini ndago like z hatuwezi relate. Saa hizi tuko at different things. Sijui na do, jui na do. Niita jina yangu, kama unijui jina yangu ni approach niambie, by the way tulikuwa tunasoma na wewe na sikumbuki jina, unacheki? Watu wanafanya vitu tofauti. So hiyo stuff ya kusema kama kumtake kama msee wa 20 years, nikafikiria sana sasa beshte wa high school na beshte wa after shule na nini, ni beshte mgani msee anafaa kuwa naye very close? Mi nikakaa nikaona, I think beshte wa after high school tunaweza relate, maybe tulimeet kwa kazi, Tukakuwa tunaweza kuwa mabeshte tu, tunaendana, so ikakuwa tunaweza kuwa maarifu. Tuseme kama mimi na director sasa tunaweza kuwa maarifu juu most of the things tunikaa tunaendana. Yes, kuna ile kidogo kidogo hamwezi kuwa all the same, unaona, but ni sawa. So inaku huyu tuna relate na yeye at a professional way. Huyu kuna stories za nickname na nini na nini, unaona? But msee wa high school utakuwa na buda rada. That's just what I think, unaona? So I think maybe that growth msee unafaa unajua at this point huyu msee amegrow this much, so mimi si boss wako, siwezi kukelelesha, unaona? Siwezi kuambia shit ya kudu, nacheki. But kama best naweza kama nikwambie nacheki hii kitu kaipea time inaweza work, kaipea full time, lakini uko na mahitaji na watu hii, so unaweza balance aje? Najua hiyo ndio kitu iko. Siwezi drop nikaa kila kitu nikaa sina watoi nianze kupiga hii kitu moja full time. Lazima pia ni provide watoi na nini na nini, niko na mahitaji. So huyo akuja kama tuseme hiyo yenye anasema alikeleleshwa juu ya Real Media na nini, I think approach fit ingekuwa ni aje, ni aje unaweza toka hapa uingie hii kitu full time na ikam na mahitaji yako isikue ati ya utimizi, unaona? So ingekuwa ni kitu kama hiyo. Na nikicheki Rapcha alikuwa anapea iko nini good time 3 times a week ni time fit, na yeye anapiga yake once a week na ako job. Hiyo ni kujaribu, hiyo ni kujaribu mbaya. Huyo ni msee alikuwa anajituma mbaya sana. So mimi nikicheki hapo, Rapcha, I think alikuwa, was it a bad idea to go to Chizi's full time? I think ilikuwa ni better. Maybe inafikanga mahali ume outgrow. Alikuwa sha outgrow ule Rapcha wa 20 years ago, na hiyo disagreement ndio ilimpush. I think hiyo ilikuwa kitu fit. Kwenda tu hivyo solo. Iko Nini inaendelea? Pia wewe unaendelea huko. Iko fit. Yeah. But I had some of the best moments kwa Iko Nini, kama siku Rapcha. Ile joke Rapcha alisema alienda interview West. So ye akaingia fiti kwa hiyo place, kwa gate.
But sasa akaingilia kwenda kwa access interview, place interview iko, akaingilia kwa window, cause window na mlango ziko of the same size. So vile aliingia kwa window akamwambia ile mlango, na hivyo hivyo ndivyo tu aliishia katoka interview. Story ingine interesting hata interview niliweni bump hapa iko nini ni story ile siku Mwafa alikuwa na interview ule anko yake fulani huko hivyo ushago. So huyo anko yake akamwambia story ya maji imezidi unga na Orengo. Lawyer wa huyo anko yake alikuwa ni Orengo, lakini akamwambia maji imezidi unga. Hiyo interview ni bamba mbaya. So yes, kumekuwa na hizo ni show nimekuwa nikiwatch for so long, so imekuwa ikinibamba until now. Me watch until now. Nimeona kuna nini story amedrop ya kama I think nimeona 58 minutes ago, I think maybe 11 hapo. So ni mi watch, tuseme naweza balance vitu mingi sana, naweza quote cause tuseme na cheki iko nini, tuseme cheki Chizi, cheki Kisiangani, cheki Every Other Time with Eric, Coffee Pump, cheki Mic Check, cheki Sabatos, cheki nane mwingine, Obina at times. Pia na cheki Obina at times, lakini at times. Alafu tuseme yeah, mostly ni hizo nashuku. Alafu mostly pia Kibe wherever, tuseme kama hii ya IQ nimeicheki, Kibe na IQ nimecheki leo asubuhi. Yeah, so stuff mob up za consume. So considering hizi vitu zote, hata niko na quote ni juu najua Mwafa anaweza enda kwa Coffee Pump aseme kitu nilisikia hapo, na nitasema nilisikia hapo. Aende hapa aseme kitu kwa Every Other Time with Eric nilisikia hapo, Kisiangani nitasema nilisikia hapo. Yeah, so I think hiyo stuff wao kunini ilikuwa ni maybe yule Rapcha 20 years hayuko saa hizi. Huyo Rapcha alikuwa anachoma na nini mafegi na nini, Rapcha asham overgrow, unaona. Na pia even if ushaikuwa boss wangu, tupatane place yoyote, huwezi kuja kunitreat after tufanye kazi huko, huwezi kuja bado kuwa kama boss wangu, unaona. Haifai kuwa hivyo. Ulikuwa boss huko, si hapa. Mi hata after kazi hakuna boss, boss ni wewe, nitakupita after kazi. Mi hata kama tunafanya kazi na wewe nitakupita, unaona. So haiwezi kuwa nini, haiwezi kuwa mtu ana remain to the same. Kusema hiyo story ya boss, nimekumbuka nilikuwa high school, tulikuwa na prince moja. Kila mtu anakuwa na perspective ya mtu, unajua. Mimi huyu prince alikuwa ananibamba. Huyu prince alikuwa inva, alafu nilikuwa nimefanya hivi, nilikuwa najua si tumefunga shule. Huyu prince since nikuwa form 2 niliishi kumtoanisha kila time tukifunga. If ni tumefunga weekend yake akiwa on duty, nilikuwa najua huyu prince ndiye anilipia fare ama ni buy lunch leo. So si tumetoa ile parade ya mwisho, ndiambia wase sawa, endeni mkuje siku fulani by this time nini nini. Hiyo parade kisha tu hivi nakuta prince, namwambia ni aje fit fit. Na after unajua head boy head girl wanaenda hapo wanajipendekeza wanaishia. Nakuta prince, namwambia ni aje prince jo, tumefunga hiyo time imekuwa fiti, performance nini nini. Labda namwambia mwalimu sinunue lunch. Hata akilia namwambia mwalimu bana, mko juu ya mshahara. So unachikia ameingia kwa kamfuko, anatolea maybe robe ama punch. Ah, shika shika enda, haya fiti fiti. So nilikuwa nimezoeanga prince at a point that si fiti, lakini niko najua only tungebonga hivi time shule tumefunga. All other times hata tupatana na avoid, hata sijui kama computer ama yuko, hatupatani anywhere. So always kila time nikifunga shule since nikuwa form 2, form 2, form 3, form 4, hizi time zote niliishi kumtoanisha. But pia mimi vile nilitoka nikienda kuchukua results, nilimwona kwa kitu. Na kitu yeye alikuwa ananibamba ni ange ile hata story ya masomo. Sikuwa best performing. Sikuwa best performing vile, lakini angeikuonesha like buda ufanye ile shit unafaa kukidua hapa. Juu sisi wote tulikuwa chopizi na sikuwa the worst, sikuwa among the best. So nilikuwa hapo katikati na sisi wote machopi. Na yeye alikuwa ngana, kuna vile mimi nilikuwa naangalia na nyinyi machopi endeni mjipendekeze. Mimi nitaenda hapo tu ni mwenjoy kitu na atanitobokea. So hivyo ndivyo ilikuwa. Na Yes, kuna ile respect, huyu ni mzae mimi, but tuongea vitu different sana na masomo. Kama pia kuna de alitumana niitwe, so nikashindwa sana. Ai, tena ngori ni gani? Juu unajua other days kazi sikufunga shule, other days ni school business. Nikashindwa ni ngori gani nimefanya, na vile na avoid ngori na consider ngori wangu, na sitaki kitu yoyote. So ametumana niitwe, nikaenda, nashangaa sana. Si lazima niende. Unajua kitana naenda kodom na komka nywele, uko presentable, alafu nikaenda. So kuingia kwanza, sinajua kufungua ofisi ya polisi ulikuwa unaifungua ndio unaona kwanza kwa kufungua. So sikuwa nimeangalia service. Nikaingia nikaongea, good afternoon. Niaje mwalimu, hebu sana habari mwalimu. Kaniambia poa poa, akaniambia meet my daughter. So unajua yeye amesimama hapo, mimi niko hapo, nimesalimia na geuka. Ai, nikageuka, ai, nikakuwa, aje, poa poa poa, nini. Kani nikaanza sijui story za nini. So akaniambia wewe nimekuitia, shika hii 500. Hii nimetumiwa na mzazi. Hii kuna kitu ulikuwa unataka, nikamwambia kuna kitu ulikuwa unataka nimetumiwa na mzazi ni nini. So nikitoka nikamwambia mde, aka Prince aka yo yo yo, what up, what up? I think hiyo story ya Prince ilikuwa imeisha. Kama ilikuwa imeisha nitakuwa imekatwa. So I think pia sometimes watu want to grow friendship. Saizi kuna wase walikuwa mabeshte wangu, but sasa nacheki mzee ni oya oya, ni aje ni aje ni aje ni aje. Kuna sasa inafika mahali hata usijibu, cause like mzee ulikuwa unanijua 10 years ago, saizi siko the same. Saizi mimi mabeshte hata naweza prefer sana ni mbeshte yote mwenye tulikuja kumeet after shule. Hao ndio watu wanakonga kwa close sana. Hao si watu wa before shule kidogo sana. Juu inakuwa ni hatu sijui hata unadu, hujui inadu. Unaona? Business yenyewe hatuwezi piga. Juu msee mwingine unapata kuna msee anajua jo uko fiti kubonga na watu ama kujituma, lakini utoboki. Unaona? Juu kama saa hizi if tunataka kupiga kitu tuseme mimi na director. Ni aje hii, unaona aje inaweza tuseti, tuseti. Haya, ina cost ngapi na cost? Haya, toa hii ni toa hii, this time hii, this time hii, hivyo hivyo na cheki. Basi utapata uko na mabeshte wengine wa kitambo. Kazi ni form form. Nitolee form, nitolee forms. Tutapiga biz lini? Tutatafuta do lini? Na cheki. So I think kitu kama hiyo sijui. Hii reaction naifanya kama fan. Juu kama vile nimesema nilianza kuwatch Iko Nini kitambo sana. Hiyo time Kibe kipiga live zake mob, nilikuwa cheki Kibe mostly. Iko Nini ikuwa so vile ilienda ikakaa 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 imeshika ndio. Aka invite hapo, kutoka hapo ikakuwa ni imeenda. Na hiyo breakup haikuwa fiti, but the outcome pia si mbaya. Acha pia chizi grow hapo. Ni poa, I think at a certain point wataenda tu, kama wanaume wataenda tu watapatana mahali. Unaona? Ikuwe jo maybe ilikuwa ni kitu yenye lead to all this, ni kitu maybe imekuwa ikihappen pole pole, unajua. Saa zingine ivuambiliki inakuwa ni hata umwambie asikii. So the best thing ni kujitoa tu, unaona. So I think at a point maybe watakuja kupiga show moja moto hapo pamoja, but si kaa vile kitambo, maybe ile tu kaa guest, kama tupige story. Sijui kama hiyo friendship inaweza rudi hivyo, but maybe inaweza, but you have to accept first that yo maybe hapo nili overstep ama kitu kaa hiyo. Juu mimi kitu huchukia ni mse uongo uongo, unaona? Uongo juu uongo inakuanga ni so siwezi kudependia on. Naona example, unajua hii itauma huu mbori wangu, lakini hata alinitext text kama tatu sikuwa nimejibu. So jana usiku akanitext, nikamjibu tu. So what happened is nimeorder vitu kutoka majuu, unaona, nikabuy kitu, nikamwambia si unibuy shit na Amazon, inakaa mdo ngapi? Nikamsukumia, nikamuuliza hizi stuff utatumaje mtaa, juu msi anazidai kwa mtaa. Kaniambia kuna msi anaishia, acha ndio nitapea ende nazo. Msi wa kwanza akaishia kumpe, msi wa pili akumpe, tuseme kama watatu akumpe. Nikamwambia du hivi, mimi si dependi on mtu, unaona. Juu saa zingine unakuja kuniambia ile time yenye mimi already niko na vitu zangu naishia nazo mtaa. Nikamwambia du hivi, Cheki kampuni ya kutuma hizi vitu, hizo apps ama hizo makampuni tu za kuship, unaona? Kampuni yote DHL nini, cheki ni how much. Akaanza yeye sina time, nikaingia kwa mneti nikacheki moja yenye iko around yeye, nikabonga na wao, akaniambia yeye mwambie kuja hapa. Actually juu ni kampuni ya Kenya, akaniambia mwambie kuja hapa, akikaa tutapima alafu tutamwambia ni how much. Nikamshow ni aje, shika hii namba, ndio hii location, ndio hizi nini zenye wameniambia unafaa kudu. Suishie ucheki ni aje. Ah, sasa nitaenda kesho. Kesho nitaenda kesho. Kesho nitaenda kesho. So mi nikafika place nikajam, nikamwambia msee it's over 6 months. Hizi vitu kwa ungetaka kuzituma, ungezituma kitambo sana. Option ya kutuma via msee imekataa. Via shipping yako sijui unasema nani u combine vitu anatuma na nini ni cheap. Imekataa. Option nimekwambia tuma na, hata tuma na DHL. Wewe enda utume, niambie ni aje, nitadu hivi, kutuma imenicost hii do, utanirudi. Nikamwambia ukituma mimi nitalipa do ya kutuma. Instead saizi nikutumia do na tujui ni how much. Enda utume, niambie ni do, nitumie do. Nitakutumia do yako na ni sawa. Na hatujasumbua na story ya do. So, sawa kesho, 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 kesho. Ah, ikafika place nikachoka, nikamwambia buda ungetaka kutuma hizi vitu, ungetuma kitambo sana. But since mwenye anazineed we una au feel hiyo pressure kuzituma ama pressure mse anazineed, no wonder hujaizituma. Nikamwambia tu hivyo. Haya, boy akaniblue tick hapo. Tukakaa, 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 tukakaa miezi kama 6. Hata si mind. Juzi akanitext kitu fulani, nikamwambia ah, saizi siko interested na hizo stuff. Siko hiyo gidhaa, siwezi, unaona? Juu kama siwezi kitu nitakwambia siwezi. Kama naweza nitakwambia nitaweza. So nikamwambia saizi siko idhaa, sitaweza kucombine hii stuff. So hizo jo. Lakini fiti kwa kunipeleka na rada. Haya haya. Alafu day fulani date 25 nikakaa nikamwambia niaje, maybe last time nilijam na nikakushow ungetaka ungezituma kitambo, but of which ilikuwa ni ukweli anyway. Haina mambo. Yeye akanijibu akaniambia hata hizo stuff bado niko nazo nitazituma. Nikakuwa like over 1 year bado uko nazo. So nikakaa kaa siku 3 sijajibu hiyo text. Jana usiku akanitext, nikamjibu, nikamwambia ni aje hizo stuff hata sizihitaji. Ni tushashika zingine juu sasa hatunge chill 1 year later. Kama ungeniambia hizo stuff by the way nilizituma juu unajua zihitajiki huko, zinahitajika Kenya. Nilizituma Kenya ziko home, tuma msee aziendee. Inge make more sense. So kuniambia bado niko nazo ndaja kutumia, kaambia jo sizihitaji. Hata sikumwambia ati uza ama ni refund do ama nini, nilimwambia sizihitaji. Juu definitely kama ungetaka zifike mtaa, ingekuwa zishafika. So unacheki, so sometimes inakuwa mabeshte, hii story imetoka wapi? Hata nimechanganyikiwa. So anyway, that was it. Niko na react hiyo story ya akina Ia na Rapcha. Najua walikuwa na show moja moto. Ile day ya Rapcha on strike, ungejua Kimonjo ina maandamano ita lead to this, sijui hata wangeifanya hiyo episode. Lakini ilisha happen, isha happen. It's a good thing, iko nini inaendelea. Chizi inaendelea. Iko fit, iko fit. Anyway, hapa ni East Side, like, subscribe and comment. See you on the next one. Peace out.